Sikiliza ukweli katika kitabu cha Zekaria sura zake ni 11 fungu lake la 16 panasema, nitamtuma mchungaji ambaye hatajali kondoo, ambaye hata waganga waliovunjika. Huyu mchungaji atakula kwato, atafyonza kucha zake, halafu hataweza kuchunga kondoo. Sikiliza ukweli, wafyonza fyonza wameingia duniani. Kila ombi hutolewa sadaka, wanakula. Kwenye kaburi sadaka hutolewa, wanakula. Kila nafasi ambao wanahitaji kutoa mibaraka nyumbani, wanakula. Mahali pote wanapoitwa, saha yote wanapoitwa, huwa wanatumikia ni mshahara. Sikiliza ukweli, jilinde wafyonza fyonza. Yesu katika maisha yake ya kawaida duniani aliponya watu, alifufua watu, lakini hakuwahi kudai mshahara. Hawa wafyonza fyonza wako hapo kwa ajili ya kutetea imani, amani ambayo wao hawana. Halafu yeyote asiyefungua mkono aweke kinywani mwao humwandalia vita. Sikiliza ukweli, Yesu hakutenda hivi. Katika maisha ya Yesu aliishi kwa kutumikia wengine. Moyo wake, nafsi yake, maisha yake yalikuwa nalingana na kutumikia watu ili wapate afya njema, wapate raha, wapate maisha yanayofurahisha Mungu. Sikiliza ukweli, mitume ndivyo unavyo waliishi. Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura zake 20 fungu lake la 33. Paulo huyu alitumika kwa mikono yake. Anasema, tazama mimi nilitumika kwa mikono yangu ili niwezi kujilisha na kusaidia wale ambao tulikuwa pamoja. Fahamuni kwamba kutoa kunazidi kupokea. Halafu sikiliza ukweli, jilinde wafyonza fyonza, mfuate Yesu, upewe bure, upate kwa bure. Bwana kubariki, jilinde wafyonza fyonza, sikiliza ukweli.